Watu wengi wananisema, wananiponda sana mpaka wamenifuata nyumbani, waandishi wamenifuata nyumbani. Kwa sababu gani nimehama timu? Ujue kwa matimu watu wengi wanaogopa, wamependa yani ni kama ni kitu cha ajabu sana mtu ukasikia kahama timu. Mimi naongea kusema kweli, nimehama timu yangu ya Yanga, nimekuja Simba, sasa hivi Simba damu. Naipenda Simba na pia kutoka kwenye moyo nikauhamisha moyo kutoka huku kuja huku. Kwa hiyo pia uwe na moyo. Yaani uwe na moyo kweli, yani wa uvumilivu, pia maamuzi magumu. Yaani sawa sawa na mwanamke wako unampenda sana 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 sana. Alafu useme bwana mimi namuacha ghafla ghafla, ni kazi kubwa sana. Yaani ni kazi kubwa, lakini kwangu mimi nimeweza, nimetoka Yanga, sasa hivi niko Simba, Simba damu. Eh bwana hiyo Jumamosi kwanza, Jumamosi yani tunaanza Jumamosi. Yaani kama naona wanavyowaweka pale, kocha anavyowapanga. Alafu si kwanza hatuna mzee sasa hivi. Mimi yani nakuambia ukweli, Yanga kweli nilikuwa timu yangu, lakini sasa hivi haipo kwenye akili zangu kwamba haipo. Yanga haipo kichwani kwangu. Naongea ukweli. Yanga haipo kwenye fikira zangu sasa hivi. Sasa hivi nipo kwenye damu, nipo kwenye Simba, nipo kwenye mnyama, nipo msituni, natamba na gamba. Vijana, kuna vijana wengi, vijana malasta kama mimi wakijipanga, yani wakikaa sawa. Oya Yanga nawaonea huruma jamani. Yanga nawaonea huruma. Nitawaziba midomo, tutawaziba midomo hiyo Jumamosi mapema sana. E bwana, naotea hizi hapa tatu. Yaani kama unabisha, mimi nakwambiaje? Wanifuate watu. Mimi wanifuate watu wanaojua wote, wanajua bwana bwana, naambia tulieni. Na hapa vigezo. Mmeona kitu hicho hapo. Kama kuna mtu anaweza, ana dau lake, anataka pambane na mimi kifedha, kihera aje. Yaani aje. Kama dola tunaweka dola. Akiweka za Tanzania tunaweka Tanzania. Yaani tunafanya hata akiweka za Malawi na mimi naweka za Malawi, akiweka za Kisauzi, za Kenya, za wapi na mimi naweka. Najiamini kwa sababu naijua Simba sasa hivi. Sasa hivi imekaa hivi, imekaa kwenye mstari. Yaani mashambulizi nayaona na magoli nayaona. Kwa hiyo Yanga kesho kutwa hapo Jumamosi lazima mjue kabisa, mchukue vitafuno mwende mkanywe maji jangwani kwenu. Hayajulishi maji imeshakuwa machafu, mazuri, mtaenda kunywa maji jangwani. Mnyama sasa hivi yupo town. Mnyama yuko duniani. Mnyama yuko Tanzania ngangari. Mnyama Mo kafanya kazi, kazi imekaa sawa, wachezaji wako sawa uwanjani. Kwa hiyo Simba naipenda, naishabikia na imani ushindi upo. Sirudii magoli mangapi? Haya, yani naongea magoli yanakuwa matatu. Jumamosi mapema mnyama anakula nyama ya Yanga. Mnyama anakula nyama ya Yanga.
Pikipiki tunaweka.
Pikipiki mimi nasema siwezi kuweka pikipiki, ni kifaa kidogo sana. Watu waje tuandikishane kwa dola. Kipindi kile timu ya Yanga nimeweka pikipiki na haijachukuliwa. Safari hii siweki pikipiki, aka niweke dola, unakuta dola 5,000, dola 4,000. Sasa hivi nina hela tofauti na mwanzo, ndio maana mwanzo nikawa nimeweka chombo, lakini sasa hivi siwezi kuweka chombo. Na nimeweka watu wameshindwa. Kwa sasa tunakaa kidola, kama mtu anaweza aje tuweke dola. Tuweke dola hapo. Tuweke dola au tuweke ya Kitanzania tuone kwamba mnyama anavyofanya uwanjani anavyohaha. Hiyo siku ya Jumamosi watoto malasta, watoto wadogo wenye mazoezi yao, miguu imekaa imara, wakikaa uwanjani wanakaa kweli wanyama wanaingia. Sasa Yanga nyinyi wazee, wazee wengi. Ndio maana nimetoka huko mimi, wala usiniulize hivyo. Usiniulize kuhusu Yanga tena. Hiyo utajua wenyewe, wa Jangwani Jangwani, na mimi niko Msimbazi kwangu kule, niko juu na wainamia. Kwa hiyo sina pressure, naona watoto wadogo, kwa watoto wadogo wameniwainamie tu. Ni wanainamia hivi. Kwa hiyo.